Ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza leo baada ya wananchi kuwa wameshasikia yale maoni ya rais na wanayazungumza kwa namna mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hata kwenye mitandao. Sasa mimi nitazungumza mambo machache tu kuhusiana na yaliyotokea na ninayoyasikia. Kwanza mimi nitawarifaa kwa mwandishi mwenzenu mkongwe wa habari, anaitwa Ndimara Isaya Tegambwage. Ndimara Isaya Tegambwage ni mmoja kati ya wazee walioshiriki katika vuguvugu la mageuzi. Aliandika vitabu viwili kipindi hicho. Kitabu cha kwanza kilikuwa na title Upinzani sio uadui. Upinzani sio uadui. Alafu cha pili kilikuwa na title Tutapingana bila kupigana. Sasa nimeamua nikumbushe hiyo kwa sababu kuna watu wanasema kumsifia rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, kumuunga mkono rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ni kuweka rehani upinzani. Sasa haya ni maneno ya kushangaza na yanashangaza kwa sababu najiuliza, hivi rais huyo huyo ambaye ni mwenyekiti wa CCM angeamua kutoruhusu hiyo mikutano, sisi wapinzani tulishajiandaa kufanya nini ili kuipata hiyo mikutano? Au hao wanaosema hivyo walishajiandaa namna gani kuipata hiyo mikutano? Mimi ninataka niwaambie ndugu zangu, rais alipoingia madarakani aliingia na neno hili maridhiano. Na kwa nini maridhiano? Kwa sababu yeye akiwa ndani ya serikali aliona jinsi ambavyo uchangamfu wa Tanzania umepotezwa kwa sababu ya mambo mbalimbali. Aliona kutoridhishwa kwa Watanzania kwa mambo mbalimbali. Lakini aliingia na neno lingine. Alisema mimi nitafungua nchi, nitafungua uchumi. Sasa ndugu zangu, maamuzi ya jana ni maamuzi mazito sana kufanywa na rais ambaye naye ana chama ambacho kiko kwenye ushindani. Mimi nataka niamini, na kwa sababu mimi nimefanya siasa, nataka waandishi wa habari muelewe, siwezi nikajiaminisha kwamba wana CCM wote na viongozi wote na mashabiki wote wa CCM wanamuunga mkono. Siamini hivyo. Siamini hivyo kwa sababu huu uamuzi utagusa maeneo mengi sana kisiasa na kiuchumi. Na maamuzi kwa kawaida makubwa makubwa yanayofanywa na watu wenye hekima hayasubiri kuungwa mkono na watu wengi. Wale wazee mtakumbuka maamuzi ya kura tatu Tabora mwaka 58 kabla ya uhuru wa nchi. Nyerere alipingwa sana na wenzake katika tano, lakini pamoja na kumpinga, kwa sababu yeye alishafikiri na kujiaminisha kwamba hii itatusaidia, aliingia kwenye zile kura tatu na akatoka mshindi. Mnafahamu mwaka 92 baada ya tume ya Nyalali kuzunguka nchi nzima ilileta ripoti, 80% ya Watanzania hawataki vyama vingi, 20% ndio wanataka vyama vingi. Lakini Nyerere kwa busara alishinikiza chama chake kikakubali kuchukua maoni ya wale wachache. Again, uamuzi wenye busara hauhitaji lazima uungwe mkono na watu wengi. Huu aliyofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jana, nina hakika sio wote ndani ya chama chake wanaounga mkono. Kwa nini? Tunakwenda kwenye mikutano hadhara. Nataka niwaambie, kwa miaka 6 iliyopita vyama vya upinzani kunyamazishwa. Nyinyi mnafahamu vyama vya upinzani ni whistleblowers. Mnafahamu. Na mnafahamu katika jamii kuna whistleblowers ambao huwa hawapendi kwenda wenyewe moja kwa moja, wanapitishia mambo yao kwa viongozi wa upinzani. Sasa msishangae hii mikutano ya vyama vya upinzani Sio kwamba inachukiwa na CCM, lakini inachukiwa na watu ambao wanahujumu hii nchi kiuchumi. Kwa mfano wala rushwa, tutaanza sasa kuwagonga kwenye mikutano ya waandishi wa habari, mikutano ya hadhara. Kwa mfano wazembe, tutaanza kuwagonga kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sio kila mtu anafurahi, na kwa jinsi hiyo tutamsaidia rais kuyafikia na kuyagusa maeneo ambayo baadhi ya watu walifikiria kwamba kwa sababu labda pengine hawasemwi au hawafikiwi au zile taasisi za kiserikali za dola ambazo zinapaswa ziwachunguze na nini haziwafikii, sasa tutawafikia. Kwa hiyo ni achievement kubwa sana. Ukizuia wananchi kusema, unaleta tension katika nchi, unafanya watu wasiwe huru. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, mimi pamoja na chama changu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na katika hili hatuna jinsi, lazima tutamuunga mkono kwa sababu kama walivyosema wengine ni kwamba ametembea katika ushauri aliopewa wa kikosi kazi pamoja na taasisi nyingine na watu wengine aliowaconsult, na sisi hatuna jinsi, lazima tuunge mkono prosesi yote hiyo na tuiombee mafanikio kwa maana ya ushiriki. Asanteni sana.